Zaidi ya kufanya kazi zako mwenyewe unawaandikia watu wengine pia au?
Yeah, naandikia watu wengine wengi tu, tuseme tena wasanii wakubwa na tuseme wengi tu, naweza kusema naandikia wasanii wengi,
Okay. Mm. Oh, okay. Mm. Kuna kazi yote ambayo imetoka ambayo umehusika?
tuseme wimbo wa Linah na G-Nako mpya Mfupi.
Wimbo mpya huu. Ah, umeandika wewe?
Yeah, Mfupi nimeandika mwenyewe kasoro pati ya G-Nako.
Okay. Oh,
Ila pati za Linah nimeandaa mimi.
okay.
Yeah, na mara kwanza nakuja nasikiza management yangu na saa hapa Linah bwana umemkosea, usiimbe Mfupi atajisikiaje?
Eh, eh. Ah.
Unajua kuimba tabia za mtu.
Yeah. Umebaki nimesikia mle kuna kama true story fulani.
Kama true story, yeah.
Yeah. Ni yale kwa maneno yako ya. I say, yeye vipi alionaje? Alikubali kuimba kitu ambacho ni kinamhusu?
Mwanzo kuna vitu tu, of course tuli edit vilizidi, ilikuwa too much, lakini alifurahi, yani alicheka, alikuja alishia kucheka, yani ina maana muda wote unaniangalia, kumbe unanichunguza.
Okay. Eh. Okay. Okay.
Kaambia hamna bwana, inabidi tufanye kitu ambacho kila mtu akisikiliza atasema nini kimeimbwa.
Mm. Okay.
So tufanye tu hivyo Linah, sawa tufanye.
Mm.
Akafanya, baadaye mpaka bado ananiambia Mr. Kesho bado mimi sielewi elewi humu. Yaani bado aka ila nashukuru baadaye mwenyewe kaniambia sasa nimeelewa.
Ah.
Nikamwambia sawa.
Okay. Mm.
Ila tukitoa tu wimbo, nyimbo nyingi za nyuma za watu wakubwa pia nimehusika kuandika, japokuwa wenyewe ipo siku watasema.
Oh. Okay. Mm. Oh, yeah, okay.
Yeah.
Kuna makubaliano hayo ni post rights.
Makubaliano huwezi ukatoka tu sababu mtu umepewa chako hivi, huwezi ukasimama tena.
Okay. Ah, yeah, kweli. Eh, au sio?
Unajua game yenyewe ya yetu.
Basi utaniambia chemba hiyo, au sio? So tutarajie nini mzee?
Sawa brother.
Nafahamu kwamba video na ngoja na kazi yenyewe inaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Matarajio yakoje mwaka huu? Ndio tukusubiri baada ya miezi 6 tena utoe kazi mpya au?
Hapana.
Mm.
Nyimbo iko njiani.
Mm.
Nafikiri hapa karibuni tu.
Okay.
Mwezi huu tu nafikiri naweza nikadondosha.
Oh, bandika bandua.
Naweza nikaachia, maana pia wengine washaanza kuuliza, mzee tena tunasubiri.
Eh, watu mashabiki hawaridhiki.
Unajua.
Hawaridhikagi wale.
Pia nashukuru ni nyimbo ambayo itawa surprise kutoka hapa nilipo na kwenda sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Ni mahadhi tofauti kabisa na hii ambayo nimetoa.
Mm.
Kusema ule kweli, mimi nafanya kila aina ya muziki kwa sababu pia naandika.
Oh, okay.
Kwa ungesikia beat yote na uwezo wa kufanya kitu chochote.
Oh, okay.
Yeah. Kwa naweza nikaja nikawa mpya kabisa mwenyewe ambayo natoa.
Tukapotea kabisa.
Yaani hamna mtu atakayeamini tena, amekaa hapa.
Ah, ni kitu kizuri sana kwa msanii kuwa na kutotabirika. Maana kuna baadhi ya wasanii wa bahati mbaya ni kwamba nyimbo nyingi zinakuwa zinafanana sana.
Zinafanana.
Nadhani sio kitu kizuri kwenye masikio ya watu. Kwa hiyo tutegemee Mr. Kesho wa tofauti tena.
Yeah brother, tofauti kabisa.
Okay.
Tofauti kabisa na ni wimbo mzuri kwangu.
Okay.
Nje pia na imani utakuwa mzuri pia.
Okay.
Yeah.